Ni saa 12:30 Afrika Mashariki, Afrika ya Kati imetimia saa 11:30 jioni. Natumai umeshinda vyema msikilizaji popote pale ulipo. Karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Caro Robi.
Hujambo msikilizaji, nami ni Skola Kisanga nikiwa hapa Dar es Salaam.
Tulionao katika Dira ya Dunia.
Rais wa Uganda amempandisha cheo mwanaye Muhoozi Kainerugaba kuwa jenerali wa jeshi, huku Uganda ikijitenga na kauli ya Jenerali Muhoozi dhidi ya taifa la Kenya.
Hakuna anayeuliza amiri jeshi mkuu kwa nini amefanya mabadiliko, ila tu sisi ni kupiga saluti na kutii amri na kufanya na huyo aliyoweka.
Hatua ya Korea Kaskazini ya kufyatua kombora la masafa ya kati kuelekea Japan lalaaniwa na jumuiya ya kimataifa.
Bunge la Kenya lachelewesha kuundwa kwa kamati za bunge hadi pale itakapoamuliwa ni nani kiongozi wa chama kilicho na wabunge wengi, huku muungano wa Azimio pamoja na Kenya Kwanza ikilumbana kuhusiana na hilo.
Utafiti huo tukapata 72% walisema hawana uhusiano mzuri na baba yao. Wengi wa hao walisema ya kwamba wana baba kabisa. Wengine walisema ya kwamba wanajua baba lakini kwa umbali.
Na uchunguzi wa BBC Africa Eye unaangazia athari zinazowakumba watoto wanaokuzwa na mzazi mmoja, huku nchini Kenya ikitajwa zaidi ya theluthi moja ya watoto hukuzwa na mzazi mmoja.
Viwanjani, timu ya taifa ya soka ya walemavu Tanzania yatinga hatua ya 16 bora, na leo ni usiku wa ligi ya mabingwa Ulaya. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni habari za dunia. Msomaji ni Martha Saranga. Marekani na Korea Kusini zimefanya majaribio ya silaha zake za angani kujibu jaribio la Korea Kaskazini la kurusha kombora la masafa marefu kuelekea Japani. Wakuu wa utumishi wa Korea Kusini wamesema zoezi hilo lililohusisha ndege 4 kutoka kila upande lilionyesha nia ya Seoul na Washington kujibu vikali tishio kutoka Pyongyang. Kumekuwa na shutuma kimataifa kuhusu jaribio la kombora la Korea Kaskazini la kwanza kuelekea Japani katika kipindi cha miaka 5. Waziri wa ulinzi wa Japani Yasukazu Hamada amesema nchi yake itachukua hatua yoyote ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kujibu mashambulizi. Ujumbe kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS umewasili Burkina Faso na unatarajiwa kukutana na kiongozi mpya wa kijeshi Ibrahim Traore. Aliipindua serikali Ijumaa katika mapinduzi ya pili nchini humo mwaka huu yaliyotokana na kuongezeka kwa ukosefu wa usalama, huku kukishuhudiwa mashambulio kadhaa ya wapiganaji wenye itikadi kali za dini ya Kiislamu. Ujumbe huo wa ECOWAS huenda ukamwomba kiongozi huyo mpya kuendelea kufuata mapendekezo ya awali ya kuandaa uchaguzi mkuu kufikia mwaka 2024 katikati. Kundi dogo la waandamanaji katika mji mkuu wa Ouagadougou, baadhi wakiwa wanapunga bendera za Urusi hewani, wametoa wito kwa ECOWAS na Ufaransa kutoingilia katika masuala ya nchini humo. Ushawishi wa Urusi umekuwa ukiongezeka katika baadhi ya mataifa yanayozungumza Kifaransa barani Afrika, hususan Mali na katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mkuu wa polisi katika eneo la Indonesia ambako kulishuhudia ajali mbaya siku ya Jumamosi ameomba radhi kwa maafa hayo. Nico Afinta, mkuu wa jeshi la polisi Java Mashariki, amesema amesikitishwa na mkasa huo na kwa mapungufu ya kiusalama yaliyojitokeza. Takriban watu 125 walipoteza maisha wakati mashabiki walipokanyagana wakitoka uwanjani baada ya polisi kuwarushia mabomu ya machozi. Msemaji wa polisi nchini Indonesia, Albertus Wahyurudhanto, ameuambia mkutano wa waandishi wa habari huko Malang, Java Mashariki, kwamba matumizi ya mabomu ya machozi hayakujadiliwa kabla ya mechi kwa sababu kuwasafirisha wachezaji kuingia uwanjani kulifanyika kwa usalama.
Mkuu wa polisi wa Malang hakuamuru umati wa watu kutawanywa kwa mabomu ya kutoa machozi wakati wa mkutano huo uliofanyika saa 5 kabla ya mechi. Katika mpango huo, wachezaji wa kandanda walipaswa kuletwa nje na magari ya polisi ya Barakuda. Hakika si kawaida kimataifa, kwa sababu kwa kawaida wachezaji wa soka husafirishwa kwa mabasi ya klabu zao, lakini ilikuwa kwa sababu za kiusalama. Hata hivyo, kiuhalisia magari ya Barakuda hayakuweza kutoka nje kwa sababu ya umati wa watu.
Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Umoja wa Mataifa umeongeza msisitizo wake juu ya misaada kupelekwa Pakistan kudhibiti ongezeko la magonjwa baada ya mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea katika miongo kadhaa. Umoja wa Mataifa umesema taifa hilo lina uhitaji wa haraka wa zaidi ya dola milioni 800, mara tano ya ombi la awali. Pakistan inakabiliwa na dharura ya kiafya ambapo mamia kwa maelfu ya watu wanaishi katika mazingira yasiyo salama katika kambi za muda zisizo na maji safi ya kunywa. Pia umetabiri kwamba kutakuwa na ongezeko la njaa katika miezi ijayo kutokana na kwamba bado mafuriko yangali hayajapungua katika maeneo mengi. Muhammad Abdu Shakur ni mkuu wa taasisi ya Al-Khidmat inayotoa misaada nchini humo. Anasema idadi kubwa ya watu bado wanahitaji msaada.
The number of people affected in this disaster is 1.5 times more than the total population of Australia.
Idadi ya watu walioathirika na janga hili ni moja ya nusu ya zaidi ya idadi ya watu wote Australia. Idadi kubwa ya watu wapo mitaani wakitafuta vyakula, malazi na dawa, na wakati huo huo uharibifu uliofanyika ni kwamba wakati maji yanapungua ni vigumu kwao kufikia nyumba zao kwa sababu nyumba zote zimeharibiwa.
And at the same time, of course, the devastation is of the nature that when water is now going down, it's difficult for them to reach to their homes.
Wasichana 13 wameokolewa nchini Zambia ikiwa ni zaidi ya miezi 6 baada ya kutekwa nyara ili kulipwa fidia. Video zinazoonyesha mmoja wa watu waliotekwa nyara akipigwa zilikuwa zimesababisha polisi kufanya operesheni ambayo hata hivyo haikufanikiwa kuwapata wanawake hao. Esther Luambano na maelezo.
Jirani aliyesaidia kuwaokoa mateka hao amesema alikuwa akifuatilia mieleka katika televisheni mjini Lusaka aliposikia mtu akirusha jiwe kwenye lango. Alipofika nje, alimkuta mwanamke akiomba msaada. Alikuwa ametoka kupiga ukuta wa nyumba ya jirani. Majirani walitumia shoka kuvunja lango na walishtuka kukuta mateka wengine 12 waliokuwa katika hali ya kufadhaika, wanawake wa umri kati ya miaka 17 na 28. Swala la utekaji nyara halijawahi kusikika nchini Zambia hadi pale video ilipoibuka takriban miezi 6 iliyopita ya msichana anayeitwa Pamela akiomba msaada huku akishambuliwa na watekaji wake. Hakuna aliyejua kwamba alikuwa akishikiliwa na wengine 12.
Na bunge la Ulaya limeidhinisha kwa uwingi sheria mpya kwa nchi za Umoja wa Ulaya ambapo kampuni pinzani zinazotengeneza simu za rununu na tabiti zitalazimika kutoa kifaa cha namna moja cha kuchajia. Hatua hiyo itakayoidhinishwa kufikia mwaka 2024 itafanya kiunganishi cha Android USB kuwa katika kiwango cha EU. Sheria hizo mpya zitaathiri sana kampuni ya Apple ambayo ingehitaji kubadilisha aina yake ya kifaa cha kuchaji simu za iPhone na vifaa vingine. Sera hiyo bado inahitaji kuidhinishwa na nchi wanachama katika Baraza la Ulaya, lakini wachambuzi wanasema hatua hiyo ni kufuata utaratibu tu. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Martha Saranga. Karibu tena msikilizaji. Jioni hii uko nami Caro Robi na mwenzangu ni Skola Kisanga. Matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika visiwani Zanzibar kupitia Zenji FM, Uganda ni Voice of Karamoja, Kenya Tegesikio kupitia Gulf Radio na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Redio Muungano Beni. Vilevile yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili.
Nam, asante sana mwenzangu Caro Robi. Moja kwa moja tuanze na taarifa tulizokuandalia, ambapo rais wa Uganda Yoweri Museveni ambaye pia ni amiri jeshi mkuu amempandisha cheo Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba ambaye ni mwanawe kuwa jenerali. Uteuzi huo umekuja wakati serikali ya Uganda ikitoa msimamo wake baada ya kuzagaa mjadala katika mitandao ya kijamii ulioibuliwa na mwana wa rais huyo wa Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba, katika ukurasa wake wa Twitter, ambapo alisema kwamba itamchukua yeye na jeshi lake wiki mbili kuteka mji mkuu wa Nairobi. Kauli hiyo hata hivyo haikuwafurahisha baadhi ya Wakenya. Haikujulikana hata hivyo iwapo mabadiliko hayo ya sasa ya uongozi jeshini yanahusiana kwa namna yoyote na mjadala huo mitandaoni katika siku mbili zilizopita. Isaac Mumena na taarifa kamili.
Rais Yoweri Museveni amefanya mabadiliko katika jeshi la UPDF. Mabadiliko hayo yamemuondoa katika wadhifa wa kamanda wa kikosi cha ardhi kama anavyoelezea msemaji wa jeshi la UPDF Brigadier Felix Kulayigye.
Ni ukweli thibitisha kwamba kuna mabadiliko yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa nchi na ambao ni Amiri Jeshi Mkuu wa Jeshi Jenerali mstaafu Yoweri Kaguta Museveni. Amepandisha Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba akapewa cheo cha General kamili, alafu akatolewa kwa kuwa kamanda wa jeshi la ardhini, akabakisha wadhifa wa kuwa yeye ni mshauri wa rais kwenye kazi maalum. Alafu Jenerali Muhoozi amebadilishwa na Meja Jenerali Kayanja Muhanga ambao amepandishwa hadi cheo cha Lieutenant General, na kawa yeye sasa hivi ndiye atakuwa anaongoza jeshi la ardhi. Hakuna anayeuliza amiri jeshi mkuu kwa nini amefanya mabadiliko, ila tu sisi ni kupiga saluti na kutii amri na kufanya na huyo aliyoweka.
Mabadiliko haya yanakuja muda mfupi baada ya Jenerali Muhoozi kutoa matamshi ya kutatanisha kwenye mtandao wake wa Twitter kuwa jeshi lake lina uwezo wa kuteka mji mkuu wa Kenya, Nairobi, katika muda wa wiki mbili. Mapema Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Uganda ilitoa taarifa kuhusu matamshi ya Jenerali Muhoozi kuwa serikali haizungumzi mambo yake ya kidiplomasia katika mitandao ya kijamii na Uganda ina uhusiano mzuri na majirani zao Kenya. Imeongeza kuwa mataifa hayo mawili yamekuwa na ushirikiano mkubwa katika masuala mbalimbali. Msemaji wa jeshi la UPDF Brigadier Felix Kulayigye amefahamisha BBC kuwa hakuna anayeweza kuvunja uhusiano wa Uganda na Kenya. Anaelezea tena.
UPDF sio jeshi la mtu, ni jeshi la nchi. Halafu tuna uelewano na nchi ya Kenya wa hali ya juu. Ushirikiano wetu na majirani wote sasa ni mzuri vyema, hakuna haja hata ya kuzungumzia vita. La tatu, Mheshimiwa Rais Ruto yuko njiani karibu anafanya ziara rasmi nchini. Sasa je, tunawezaje kuanza kufikiria tena mambo ya vita ikitokea wapi?
Baada ya kuandika katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, watu wengi wameshangaa matamshi ya Jenerali Muhoozi. Baadhi ya viongozi wa siasa wamelitaka jeshi la UPDF kumchukulia hatua za nidhamu na kumpeleka katika mahakama ya kijeshi. Anaelezea kiranja wa kambi ya upinzani bungeni Nambeshe John Baptist.
Na kama huyu Jenerali Muhoozi ameandika hiyo mambo na anajua vizuri Afrika Mashariki, by now angekuwa amedhabiwa. Na wacha tuangalie vile ako mtoto wa mwenyekiti wa hii nchi ashike Kenya ama apige Kenya, inamaanisha vitu nyingi mno, sababu ye ni jenerali mzima na tena ana cheo ile ya forces za infantry, which means ana uwezo ya command, anaweza command ile jeshi. Sio, na hii sio wakati ya mwanzo kuandika vitu ya upuzi kama hii, na hakudhabiwa.
Hii siyo mara ya kwanza Jenerali Muhoozi ameandika katika mtandao wake wa kijamii habari za utata katika kanda. Aliandika kuunga mkono wapiganaji wa Tigray wanaopigana na serikali ya Ethiopia. Isaac Mena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Naam, Korea Kaskazini imerusha kombora la masafa ya kati juu ya anga ya Japan ikiwa ni kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 5 iliyopita. Mamilioni ya wakazi wa kisiwa cha kaskazini cha Hokkaido wameonywa kusalia majumbani au kutafuta maeneo salama zaidi kwao. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Hizo ni sauti za ving'ora pamoja na sauti kupitia vipaza sauti katika wilaya ya Shimokita kwa ajili ya kutoa angalizo kwa raia. Kombora hilo limeanguka katika bahari ya Pacific. Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida amelaani uanzishwaji wa shambulio hilo na kudai kwamba ni kitendo cha kizembe. Waziri wake wa ulinzi Yasukazu Hamada amesema kombora hilo limeenda umbali mrefu kuliko kombora lolote lililowahi kurushwa.
今回の弾道ミサイルが約1000km に及 ぶ高度に達し、約4600キロ飛翔したこと 等を踏まえれば、当該弾道ミサイル は中距離 弾道 ミサイル以上の射程を有 する弾 道ミサイルであったものとみら れますが、北朝鮮は 過去4 回、火 星10 型の中距離弾道ミ サイルを発 射 して大 型の可能性があります。
Ukweli ni kwamba kombora hili la wakati huu lililokuwa na mwinuko wa kilomita 1000 na kuruka kama kilomita 4600 inamaanisha kwamba kuna uwezekano likawa na uwezo wa angalau kombora la masafa ya kati, yani RBM. Hapo awali Korea Kaskazini ilizindua kombora kama hili kwa takriban mara 4. Umbali unaokadiriwa kwamba wakati huu tangu liliporushwa hadi lilipoanguka huenda ukawa ndio umbali mrefu zaidi kuwahi kutokea ikilinganishwa na siku za nyuma za kombora ambalo lilirushwa kaskazini.
発 射地点から着弾地点までの最長であったと考えられます。
Amesema Japani itaamua namna ya kujibu mapigo.
こうした状況を踏まえ、いわゆる反撃能力 も含め、あらゆる選択 肢を排除せず 検討し、今後とも防衛 力の抜本的な強 化に取り組んでまいります。
Kwa kuzingatia hali hii, tunaendelea kuchunguza namna zote, ikiwemo uwezo wa kujibu mapigo na sio kukataa chochote ambacho tunapoendelea kufanya kazi ya kuimarisha uwezo wa ulinzi wetu.
今後とも 防衛力の 抜本的な強化に取り組んでまいります。
Katibu mkuu wa baraza la mawaziri la nchi hiyo Hirokazu Matsuno alisisitiza matamshi ya waziri mkuu.
これまでの弾 道ミサイル等の 度重なる発 射も含め、一連の北 朝鮮の行動は、我 が国地域及 び国 際社会の平和 と安全を脅かすも のであり、我が国 を 含む 国 際社会 全体にとっての深刻な挑戦です。
Vitendo vya Korea Kaskazini, ikiwa ni pamoja na kurusha makombora ya masafa marefu mara kwa mara, ni tishio kwa Na usalama wa nchi yetu, eneo na jumuiya ya kimataifa, na ni changamoto kubwa kwa nchi yetu na jumuiya nzima ya kimataifa. Aidha, urushaji wa makombora hayo unakiuka sheria ya azimio la Baraza la Usalama.
また、このような 弾道ミサイル発射は、関 連する安保理決議に違反するものです。
Baraza la Usalama la Kitaifa la Korea Kusini limeelezea kuwa ni uchochezi mkubwa. Uzinduzi huo ni watano katika siku za hivi karibuni kwa Korea Kaskazini, kinyume na azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la kupiga marufuku kurusha makombora. Leonard Mubali, BBC.
Naam, ni taarifa yake Leonard Mubali hiyo kuhusiana na shambulizi hilo la Korea Kaskazini kuelekea Japan ambalo limelaaniwa vikali sana na jumuiya ya kimataifa. Msikilizaji, kumbuka kwamba matangazo haya yako pia moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Hapo kuna taarifa kemkem kuhusiana na mtoto wa Museveni apandishwa cheo siku moja baada ya machapisho yake tata mtandaoni. Lakini vile vile pia kuna taarifa hapo kuhusu chakula cha GMO ni nini hasa. Lakini kama wewe ni mpenzi wa spoti, kuna John Mikel Obi kuitosa United na kuichagua Chelsea ulikuwa ni uamuzi bora zaidi maishani mwake, anasema hivyo katika masuala ya michezo. Msikilizaji, na unaweza kutuachia ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili kama alivyofanya Mudi Mabegi wa Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi. Asante.
Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, sawia na saa 12 kasoro robo Afrika ya Kati na eneo la Maziwa Makuu. Matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na miongoni mwa habari tunazozipa kipaumbele ni pamoja na rais wa Uganda amempandisha cheo mwanaye Muhoozi Kainerugaba kwa jenerali wa jeshi, huku Uganda ikijitenga na kauli za Jenerali Muhoozi dhidi ya Kenya. Hatua ya Korea Kaskazini ya kufyatua kombora la masafa ya kati kuelekea Japani imelaaniwa na jumuiya ya kimataifa. Bunge la Kenya lachelewesha kuundwa kwa kamati za bunge hadi pale itakapoamuliwa ni nani kiongozi wa chama kilicho na wabunge wengi, huku muungano wa Azimio na Kenya Kwanza vikilumbana kuhusiana na hilo. Na uchunguzi wa BBC Africa Eye unaangazia athari zinazowakumba watoto ambao wanakuzwa ama kulelewa na mzazi mmoja, huku nchini Kenya ikitajwa zaidi ya theluthi moja ya watoto hukuzwa na mzazi mmoja. Hii ni BBC.
Na msikilizaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, yani matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa kule Dar es Salaam. Elemani Sichonya kupitia ukurasa wa Facebook anasema pamoja, tuko pamoja katika matangazo haya leo. Kakule Vierire Destin anasema anatufuata akiwa DRC Congo, kijijini Masereka, mkoa wa Lubero. Spika wa bunge la Kenya Moses Wetangula amechelewesha kuundwa kwa kamati za bunge hadi pale maamuzi yatakapofikiwa kuhusu ni nani kiongozi wa chama kilicho na wabunge wengi bungeni, huku muungano wa Azimio na ule wa Kenya Kwanza ikilumbana kuhusiana na swala hilo. Angugi anaripoti.
What we have is a letter by the political parties registrar, but not.
Vita vikali vya maneno vimetanda katika bunge la kitaifa ambapo muungano wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kila kimoja kinadai kuwa na wingi wa kura katika kushika utawala wa nyadhifa kuu katika bunge. Uamuzi wa Spika Wetangula juu ya swala hilo utaweka msingi katika shughuli muhimu za bunge, ikiwa ni pamoja na kuunda kamati ya shughuli za bunge ijulikanayo kama HBC. Kamati ya biashara ya bunge inaunda ratiba na shughuli za bunge kwa kutekeleza kanuni za kudumu zitakazoamua upangaji wa shughuli za bunge na utendakazi wa kamati hizo. Na walipokuwa kwenye vikao, kila mmoja alivuta upande wao kwa hoja za kwa nini vyama vyao vitambuliwe.
And I want to challenge my colleague, the Honorable Junet Mohamed and the Honorable Opiyo Wandayi. Are here contending to be leading the majority.
Nataka kutoa changamoto kwa wenzangu Junet Mohamed na Opiyo Wandayi, na kwa kweli ni rafiki zangu.
Honorable Speaker, the question of determining a majority is very easy because it's just a question of calculating the numbers of parliamentary political parties.
Wapo hapa wakipigana kwamba wana wingi wa wabunge, lakini Mheshimiwa Spika, swala hilo ni rahisi sana kulitatua.
And the definition of parliamentary political party is in this standing order, standing order number 20.
Ni kwa kuhesabu tu idadi ya vyama vya kisiasa vilivyowakilisha bungeni, na uelewa wa vyama hivi vya kisiasa bungeni ni kwamba upo katika sheria za bunge.
Honorable Speaker, we must then ask ourselves the question, is the Azimio One Kenya Alliance Coalition Political Party a party?
Kwa hiyo tunatakiwa kujiuliza kwamba je, muungano wa Azimio, je, ni chama cha kisiasa bungeni?
Is it a parliamentary political party?
Na nijibu kwamba sio chama chenye wabunge, ila ni muungano.
And the straight answer, Honorable Speaker, is that Azimio One Kenya Coalition Party does not exist as a parliamentary political party.
Lakini haimaanishi kuwa vyama vilivyo ndani ya kuunda Azimio sio vyama vya kisiasa.
Uamuzi wa spika ni muhimu katika uundaji wa kamati kuu ya shughuli za bunge, kamati inayojumuisha spika, kiongozi wa wengi, kiongozi wa wachache na wajumbe wasiopungua 21 au zaidi ya 29 waliopendekezwa na vyama vya bunge vilivyoidhinishwa.
Mr. Speaker, I want us to take note of the fact that the Constitution of the Republic of Kenya 2010 makes it
Bwana Spika, ningependa tukumbuke kuwa katika katiba ya Kenya ya mwaka wa 2010 kifungo cha 3 kipengele cha kwanza ni kuwa kila mtu kuheshimu, kusimamia na kuulinda katiba. Nimekuwa nikisikiliza hoja zake Kimani Ichung'wah, lakini sikubaliani naye kabisa. Kwa hiyo wakati tunatafsiri katiba tufanye hivyo kwa kuweka hadhi yake juu. Muungano wa Azimio una vyama 26 vilivyoingia kwenye mkataba na hilo ni wazi.
Under the umbrella of the Azimio la Umoja One.
Kwa mujibu wa kanuni za kudumu, kamati hiyo inaundwa ndani ya siku 7 tangu siku ya kufunguliwa kwa bunge. Wakati huo huo, maseneta nao pia walikuwa tayari kupaza sauti zao lilipokuja swala la nani awe mshirika katika kamati kuu ya shughuli za.
Na kulingana na stakabadhi zilizotolewa ni kwamba mheshimiwa, chama cha UDM bado ni chama ambacho kiko katika mrengo wa Azimio, na mpaka watakapojitoa katika mrengo wa Azimio, sheria inawatambua kama wanachama wa mrengo wa Azimio, na kwa sababu hiyo haiwezekani mwanachama wa chama chetu wa mrengo wetu aweze kupendekezwa na upande wa pili. Mheshimiwa Spika, kwa kisasa amekula nauli ya huku, kwa hivyo hawezi kula nauli mbili, hawezi kula, ni haramu kula nauli mbili.
Taarifa yake Ann Ngugi. Na tukiachana na siasa za Kenya, hebu tuelekee kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo rais wa taifa hilo Felix Tshisekedi amemteua kamanda mpya wa jeshi la taifa FARDC baada ya baadhi ya majenerali kushikwa na kuwekwa kizuizini mwezi uliopita kwa tuhuma za kufanya njama ya kupindua serikali yake. Sasa ni Luteni Jenerali Christian Tshiwewe ndio ataongoza jeshi la taifa, hasa sehemu ya mashariki inayokabiliwa na ukosefu wa usalama uliosababishwa na makundi mbalimbali yenye silaha. Kulingana na Ikulu, kamanda huyu mpya ni miongoni mwa majenerali ambao Rais Felix Tshisekedi amewaamini baada tu ya mvutano kati yake na rais mstaafu mwaka 2020 na kupelekea kuvunjika kwa muungano kati ya vyama vya Jose Kabila na vyama vya Rais Tshisekedi. Mwandishi wetu wa Kinshasa, Mbeleti Msoshi, huyu hapa na taarifa zaidi.
Akiwa na umri wa miaka 54, Lieutenant General Christian Tshiwewe ambaye alikuwa kamanda wa kikosi cha kumlinda Rais Tshisekedi ameteuliwa kuwa mkuu wa jeshi la Kongo na kuchukua nafasi ya Jenerali Mbala Musense ambaye anapashwa sasa kupumzika kulingana na Ikulu. Jina la Christian Tshiwewe lilikuwa tayari kuzunguka katika wafanyakazi tangu Agosti iliyopita. Yeye ndiye afisa wa juu tu aliyepandishwa daraja la Lieutenant Generali na Rais Tshisekedi. Iwe hapa Kinshasa au katika majimbo mengine ya Kongo, Christian Tshiwewe alikuwa anasafiri kila muda na Rais Tshisekedi. Kulingana na Ikulu, amekuwa mtu ambaye rais amemwaminia sana. Alikuwa ameshirikishwa katika mikutano yote ya usalama. Aliingia jeshini mwaka 1998, mwaka mmoja tu baada ya Laurent Desire Kabila kupindua serikali ya Mobutu. Kamanda huyu ni mzaliwa wa jimbo tajiri la Katanga. Alipanda viwango vyote vya uongozi wa kijeshi wakati wa utawala wa Joseph Kabila, uteuzi ambao umefanyika wakati nchi imekabiliwa na ukosefu wa usalama. Dieudonne Losa, kiongozi wa shirika la raia jimboni Ituri, anahisi hii ni moja ya jibu ya Rais Tshisekedi kwa malalamiko yao kutaka viongozi jeshini wabadilishwe.
Baba wa Taifa alichukua muda wa kutosha kwa kujua nani ambaye anaweza kuongoza vizuri. Hii mabadiliko inafika wakati tunafikiri ya kwamba baba wa taifa akichukua ile mpango ni kwa kumaliza kabisa ile hali na kuleta ukimya katika Kongo. Tunaomba pia kwa wale wanaopewa ile neema kuwekwa mahali ile waweze kutumika sawasawa na maoni ya baba wa taifa ambaye ni ya kuleta ukimya na salama kwa ajili ya Kongo.
Upande wa jimbo jirani la Kivu Kaskazini ambalo limeshambuliwa na waasi toka ugenini, asasi za kiraia zinasema kipaumbele cha kamanda huyu mpya ni kuokoa mji wa Bunagana ambao uko mikononi mwa waasi wa M23 kuna zaidi ya miezi mitatu sasa. Huyu hapa ni Pepin Kavota, mwanamemba wa shirika la raia jimboni Kivu Kaskazini.
Anaweza tena kutia licho yake ya ndani kabisa katika viongozi ambao wanasimamia jeshi na kuweza kuza hao ambao wamekamata mji wa Bunagana siku nyingi. Hiyo inakuwa kama ni kufragilize tena ile relation entre wa civil na wa population, kuona muji ambao ulikuwa unaingiza pesa unakamatwa siku nyingi.
Kwa mujibu wa Didier Bitaki, mchambuzi wa maswali za usalama nchini DRC, uteuzi huu hautakuwa na mafanikio yoyote wakati wengi walioteuliwa waliwahi ongoza operation katika sehemu za mashariki mwa Kongo na walishindwa kazi.
Tatizo nchini. Kama sisi tuna vita leo, ni hao wanajeshi hao ambao tunao ndio wanaleta matatizo kwa Kongo. Sasa kwa kubadilisha hiyo hali, lazima hao watu awaweke kwenye wa retire, yani wa remove, watoke kwenye jeshi, alafu vijana ambao wanakuwa ndani wanaoongozwa na hao mabandia lazima wao wapewe sasa nyadhifa za kuongoza jeshi, waongoze vikundi mbalimbali, ndio tutapata suluhisho. Lakini hao wengine wote hao kama majemadari, sijui makanali wengine ambao wamefanya business kwenye jeshi, lazima akubali kuteseka, lakini awatoe.
Kulingana na mshauri wa Rais Tshisekedi Jean-Jacques Elakano, Rais Tshisekedi ana sababu nyingi zilizomtuma kuteua majenerali hawa.
Kwamba viongozi wa jeshi letu hawatatoka mbinguni, ni wale ambao tulikuta, na tuna imani ya kwamba watu waga wanabadilika, watu hawajue ilitokeaje rais kumudu zile njama zote zilikuwa nafanyika, hata za kumwangusha yeye serikalini na kuangusha serikali yake, lakini hazikufaulu. Watu hawajue ni wanani waliosaidia na nani alifanya nini na nani kasaidia kwa wakati gani na vipi vilikuwa. Nafikiria unapoingilia hayo mambo kwa ndani utajua kwa nini.